Kesho kuna mechi ya dabi kesho.
Yes. Namweka rehani mke wangu. Naambie namweka rehani mke wangu. Mimi hapa.
Eh?
Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na wapa mali yao.
Eh? Yuko maneno haya watu
Yako yule tena maneno haya.
Sio kwa penalty.
wanayahifadhi.
Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Namweka rehani mke wangu.
Simba iki.
Simba ikifungwa.
Simba jamani, Simba ikifungwa.
Kamera
Si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90. Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu. Na kwenda kuchukua Ally Kamwe amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza.
Unamkabidhi Ally Kamwe.
Namkabidhi. Hamna atakayeweza. We sio Simba hii. Simba tuna alivyojua kufinya. Mnamjua Debora. Nyie. Si ya mfano. Hii sio Simba ya mzaa. Hii sio Simba ya ile ajili Gen Z. Watoto wa 2000. Sio si wazee kama anavyohangaika katika mzee. Zao. Ukifinya amefinya. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga kesho anakwenda kuumia, labda aombe matuta. Kwani matuta atashinda.
sasa tunaambiwa Chama kawaka huko.
Chama kwa nini?
Moto.
Wa moto wapi? Juzi tumeona kwenye game hawezi hata kukimbia, kagusa mpira mara 24.
Anawasubiri Simba kwa hamu.
Dakika kacheza dakika 80, sijui dakika ngapi sijui kacheza. Kacheza kagusa mpira mara 24. Mchezaji ukigusa mpira mara 24 una changamoto. Unatakiwa mchezaji uguse mpira mara 60 au 70. Kiwango kikubwa cha juu cha mchezaji mkubwa. Ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga. Gamondi ana staili yake mpira wa kasi. Kashindwa kwenda nao kasi.
Okay, sawa. Hapo hapo tubaki kwenye mpira, lakini natoka kidogo. Aziz Ki nataka namfahamu vizuri.
Ndio.
Jana tumeona picha zimepostiwa za yule msichana ambaye anasemekana anatoka naye amejifungua mtoto wa kiume. Unalizungumziaje?
Sasa mwanamke mwenyewe atuambie mtoto wa Aziz Ki, kwa sababu siri ya mtoto anayejua ni mwanamke.
Nafasi ya Hamisa Mobetto.
Unaweza kaa alikuwa anapiga naye picha tu. Tujue je, mtoto kweli wa kwake? Maana hilo ni jambo lingine, mtoto wake.
Anaonekana Pacome pale, kwenda kumpongeza.
Haijalishi mtoto wake.
Anaweza kawa Pacome.
Yaani hao wanawake usiwachezee. Mwanamke anaweza kuchezea kumbe mwingine ndo anakula. Kwa ndugu zangu waandishi, Mungu awabariki sana. Wacheni nikafanye kazi zangu.
Hamisa alikwambia ndugu ufe baada ya kumkataa.
Mmeshachelewa.
Siku ile alikwambia ndugu ufe kweli.
Hakuna undugu unaokufa. Yaani kwa sababu ya mapenzi yetu undugu ufe. Ajua amejifurahisha.
Kweli.
Amejifurahisha. Yaani undugu wangu ufe kwa Hamisa. Ni wewe. Mnajua Hamisa nimetoka naye wapi? Tumbo moja, baba mbalimbali. Haondoki mtu. Ka comment kapata watu, lakini mimi ndo kaka yake wa damu, hakuna kaka kama mimi. Atake astake. Mimi na maamuzi, shemeji nimpokee nisimpokee. Nikimkataa shemeji mimi nitaendelea kwa kaka yake.
Unasema unamsema sana, unamsema sana.
Hata niseme mimi ni kaka yake ndo naijua kesho yake. Atake astake, hapa haachwi mtu. Mimi ni ndugu familia. Mama moja baba mbalimbali. Asante Alikiba.
Umependeza lakini.
Hela ya mafuta hii. Yaani hapa ofisini kila ukija, hela yangu ya mafuta nilikuwa sijachukua Jumatatu ya wiki. Alikiba huyo.
Huu kwani utaratibu wako?
No, ni mkataba wangu naruhusu kila wiki ni milioni 1 ya mafuta. Mkataba nilivyosaini unaniambia nitalipwa milioni 6,500,000, lakini kila wiki napewa milioni 1 kwa sababu ya mafuta.
Oh, hongera sana.
Kulingana na mizunguko yangu. Ni brand no ndo mtangazaji nalipwa ghali.
Hongera sana kwenye hilo.
Utaki mbio. Mungu ampe maisha marefu King Kiba, Ali Kiba, rais wa Crown Media Group.
Nikupongeze pia kiasi kwamba Alikiba amekuwa akikupa hela pesa kama hizi. Nimeona pia umekuwa ukiambatana hata kwenye show zake. Juzi kwenye Simba Day ulikuwa naye. Nataka nipate kwanza idea ile ulivyomchorea mpaka mkapo pamoja siku hiyo kwanza.
Ndo ukifanya kazi na bosi au kiongozi ambaye anakuthamini, hii ndio maana yake. Alikiba ni mtu ambaye amekuwa ananipenda sana Alikiba, ananipa sana riziki, sio Simba Day hata makolopita. Asaini mkataba bila mimi kuwepo, ambia no, nataka kufanya kazi na mimi, tuko wawili, mimi na Mwijaku. Kwa kama mtasaini mkataba mimi saini na Mwijaku. Nilikuwa natakiwa aliendaga Denmark juzi juzi hapa, akafanya kazi Denmark, mimi nilikuwa China, lakini ule mkataba nilisaini na hela nilirudisha. Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye anapenda kukupa riziki, yani akupi hela, anakupa riziki. Unajua riziki maana yake ni connection. Unakuwa sasa hivi Simba ni utamaduni wao, wakimtaka Ali wanajua lazima na mimi ni saini. Wakimtaka Ali lazima mimi ni saini. Kwa hiyo utampata nani kama hivyo? Sio matajiri wengine waige. Wengine muige, mmefungua media mnawapa watu hela, wapeni connection. Wewe unakwenda kuperform peke yako, una wafanyakazi wako, una chawa wako wanajua kuimba, wabebe.
Sasa.
Una chawa unakaa unamwaka, unamwacha tu. Nenda naye onyesha kama wewe ni mkubwa. Usiogope ita atakufunika.
Sasa.
Na kingine pia nikupongeze pia, show ya Simba Day imesifiwa sana, arrangement ya ratiba yenyewe ilivyokuwa, show ilivyofanyika pia. Nataka nipate mtazamo wako kuhusu Simba Day kwa ujumla sasa. Tamasha liliendaje sasa?
Tamasha lilikuwa zuri kama ulivyoliona. Alikiba kafunika, kaimba, entrance kali, driver alimpata mkali, nimeingia na Spider style, nimeingia na gari moja kali mayai, ile gari imeagizwa kutoka South Africa kwa sababu ya show tu, na nafikiri kesho inarudi. Tuliagiza kutoka South Africa, imekuja kwa sababu ya show.
Oh, ile gari eh?
Kesho imetoka South Africa, imekuja kwa sababu ya show tu ya Simba Day.
Oh. Oh, kumbe.
Then kesho inarudi. Ilitakiwa irudi Ijumaa kwa sababu kwa kitu kwa turekodi, lakini mwenyewe ametaka hapana, iondoke Jumatano.
Sasa.
Kwa hiyo tunadelay, lakini kesho itaanza safari, itarudishwa South Africa.
Oh.
Yes, kwa hiyo arrangement ilikuwa nzuri. Angel Nyigu ameua. Angel Nyigu mwenyewe anafurahi kufanya kazi na Alikiba. Amefanya kazi na watu wengi, lakini anakuambia kila nikifanya kazi na Alikiba naona utofauti, naona uzuri fulani. Kwa hiyo Alikiba na maua yake kwa Angel, amezidi kumtanua Angel kujulikana kimataifa zaidi. Kwa hiyo show ilikuwa nzuri kwa ufupi.
Sasa.
Tulipotaka aimbe Alikiba aliimba, ulisikia Utu imeimbwa live. Hakuna msanii aliyoimba live katika show zote za mipira zilizotokea juu weekend hii. Alikiba aliimba Utu live na kila mtu alisikia.
Sasa. Na kuna moja kuna tukio ambalo lilifanya pia ulishambulia mpaka mitandao, ulimpiga si ni shabiki si mtu gani? Ilikuwaje ile moja?
Yule ni mtu hovyo. We rais amepanda juu, King Kiba anaimba, wewe unakaa unatoa machozi. Inaimbwa Utu live, umekaa unainama chini unalia. Oh, wimbo Simanzi umemkumbusha mbali. Nikamwambia haiwezekani, nikamtia mbata. Furahia, sauti inaimbwa live kama ya kwenye kompyuta.
Eh. Sasa.
Kwa hiyo nikamtia mbata pale achangamke. Amekuja hapa, ni ofisi imemlipa hela yake, ameshaondoka.
Ilibidi apate fidia.
Of course alikuja, waliomba fidia, alikuja hapa kwa sababu bwana mimi nimepigwa na nimeenda kuangalia kufanya ultrasound sijui nini. Kaona kichwa kimetingishika kidogo, kwa hiyo ikahitajika hela, ofisi muhasibu akamlipa. Ameenda sasa yuko anafanya matibabu Muhimbili.
Maisha yake.
Nikamwomba radhi, lakini kupitia ukurasa wangu nilimuomba radhi. Next time nikamwambia usikae karibu na mimi au ukae karibu na mimi hakikisha una vibe. Hilo ndio nilimsisitiza.
Sawa sawa kabisa. Nilikuona pia kwenye ukurasa wako wa Instagram pia uliandika namna gani ambapo matamasha yalienda. Upande wa Yanga Day kwa maana wiki ya Mwananchi ulisema lilidoda na ukaponda baadhi ya show ya Harmonize pia.
Lidoda. Na sio kwa nia mbaya. Mimi Harmonize ni mtu wangu, ni my friends, my good friends. Lakini hakuitendea haki Yanga. Of course tamasha la Yanga lenyewe lilipwaya. Yaani tamasha la Yanga lenyewe lilipwaya. Watu walipwaya. Harmonize alipasa awaamshe watu. Kwa sababu watu wameenda pale, mashabiki wa Yanga wameenda kama vile wagonjwa pale. Kwa hiyo walipaswa kuamshwa kupata amka amka ili waweze kufanya kitu kizuri, waweze kwenda mjini. Kwa hiyo mwenyewe kashindwa kuwatendea haki mashabiki wa Yanga.
Unadhani Harmonize alifeli wapi hasa kiutaalamu?
No, Harmonize alifeli kwenye sehemu mbili. Alifeli sehemu ya kwanza kwenye hakutake serious ile show. Yaani alijua anakwenda kwa mashabiki ambao niko nao kila siku. Lakini alipaswa take serious kwa sababu mashabiki wa Yanga walikuwa na changamoto. Yanga hawawezagi kufurahia kucheka. Kwa hiyo pale alipaswa aende kuwachekesha, kuwafurahisha. Mshapata. Kwa hiyo hakutake serious ile show. Kwa hiyo kuto kutake serious ile show ndio akamkuta yale aliyomkuta. Akashindwa kuimba. Alafu pia namna alivyovaa ile show, hutakiwi kuvaa viatu vizito. Ile show hutakiwi kukimbia uwanjani, huna pumzi, pumzi itakata. Angalia wasanii wote walijitahidi kuimba kwenye tamasha la Yanga Day. Wachache walijitahidi. Mtu kama Mario alijitahidi kidogo, kaimba imba kidogo, msanii hakukimbia uwanjani. Ukikimbia uwanjani, mimi nishafanya show pale mara mbili. Nimefanya show pale ya Simba Day mwaka jana, nimefanya show ya Simba Day mwaka huu. Ukikimbia ule uwanja pumzi inakata. Na sisi tunajua wazinifu, pumzi hatuna. Kwa pumzi inakata. Umeshapata? Kwa hiyo alivyokuwa anakimbia kimbia ndo alijipa matatizo, pumzi ikakata, akashindwa kuimba. Na sio kwa nia mbaya, mimi nampenda Harmonize. Harmonize angeamua kuimba pale angeua. Yaani angeua, angewacha, kwa sababu tamasha la Yanga lilidoda. Wamejitahidi kupiga kelele, we wamepayuka limedoda. Kwa hiyo tegemeo lao lilikuwa kwa Harmonize. Najua Harmonize ni shabiki wa Simba, ndio maana hakutaka kuichangamsha ile show. Mimi nimemuelewa. Yaani akili aliyotumia pale nimemuelewa. Yule ni shabiki wa Simba. Kwa nini napeleke mjini hao? Kwa hiyo akaamua kupeleka vile.
Watu
Lakini all in all, sio kama zema ujipange, usiingie kinyonge.
Bongo Trendy TV.